Ni mabibi na mabwana, hii ni special kwa mama wote duniani, special kwa wanawake wote wapambanaji duniani. I sing for you mama, I love you mama, I love you mama. Oh, I sing for you mama, I love you, I love. Maneno yako na busara zako zinazunguka kichwani mwangu, popote nilipo upo mama, nasema na moyo wangu, kwenye mazito na magumu, usia wako ndo ngao yangu. Upendi nikijilaumu, nikipata chondo fungu langu. Ulisema mama rudi utoto, moyo unaniwaka moto, jinsi ulivyonienda siku ya lali, vio mama baridi kali, ukanilinda kama mboni yangu, hata kama nikisema labda nikushukuru, hata nijenge nyumba mithili ya Ikulu. Oh, mama, hata kama nikisema labda nikushukuru mama, oh, mama, hata nijenge nyumba mithili mama yangu, uko tayari udhalilike, huruma yako mama, ukanyage miba nipite, huruma yako mama, ushinde na jamii nishibe, mama yangu, ukanyage miba nipite. I say, I sing for you, mama. I love, I love. Mama, ini yako mama, ulichana nguo zako ni stili mwana. Mama, wakupenda sana, walivumilia leba, wapo walokataliwa na milango kufungiwa, ati nyumbani kutimuliwa na mali kudhulumiwa. Wapo walokataliwa na milango kufungiwa, ati nyumbani kutimuliwa, na mali kudhulumiwa. I love you ma, hata kama nikisema labda nikushukuru, pesa na mavongi bado, hata nijenge nyumba mithili ya Ikulu, kufike upendo wako bado. Hata kama nikisema labda nikushukuru, pesa na mavongi bado, hata nijenge nyumba mithili mama yangu, uko tayari udhalilike, ukanyage miba nipite, mama yangu, ushinde na njaa nishibe, mama yangu, ukanyage miba nipite. I say, I sing for you, mama. I love you, mama. I love you, mama. I love you, mama. I love you, mama. Oh, I love you, mama. I love you.
Naitwa Luciana Mligo, ni meneja masoko wa kampuni ya Sisalana Tanzania Company Limited iliyoko Tanga. Kuelekea siku ya wanawake ya kimataifa duniani mwaka 2022 yenye kauli mbiu inayosema Kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu. Sisalana inaishi kauli mbiu hiyo. Sisalana Tanzania Company Limited inatoa nafasi sawa kwa mwanamke kama ilivyo kwa mwanaume. Mtu anapewa nafasi yake au anapewa fursa kulingana na uwezo wake na wala sio jinsia yake. Hautonyimwa nafasi kwa sababu ya jinsia yako au kwa sababu wewe ni mwanamke ukakosa nafasi. Hapana. Mwanamke anapewa nafasi sawa kama vile mwanaume anavyopewa. Mfano, mimi kwenye interview yangu ya kuingia hapa Sisalana tulikuwa wanawake na wanaume wengi ambao tulifanya usaili, lakini mwisho wa siku mwenye uwezo zaidi ndiye aliyepata nafasi. Na kama mnavyoona, wote wanaopewa nafasi hapa Sisalana wanawake wanazitendea haki, tukianza na CEO wetu ambaye ni mwanamke. Anaitendea haki nafasi hiyo vizuri kabisa kwa kuweza kuongoza taasisi hii kubwa sana yenye viwanda takriban 8, lakini anaweza kuiongoza akiwa binti mdogo kabisa, anafanya vizuri. Hivyo kumpa mwanamke nafasi sawa ni hakika kunaweza kusababisha maendeleo mazuri kabisa ya kesho.